Wakati kama huu tunahitaji silaha za Mungu kwa ukuaji wa familia zetu, kusaidia kusimama wakati wa siku za uovu. Kanisa la Mungu Kimataifa la kuletea silaha za Mungu, kipindi cha ufahamu wa Biblia, maandiko matakatifu. Karibu mtazamaji wangu mpenzi tena kwenye kipindi chako hiki ukipendacho cha kuweza kuchanganyua Biblia na kuweza kupekua pekua na kufahamu maandiko yanasema nini. Leo hii tunataka kuzungumza kuhusu mambo ya Sabato. Sabato imekuwa kipingamizi kikubwa kwa watu wengi. Hata watu wengi wamekataa kuzungumzia, wamesema kwamba amri 10 ziliweza kufutiliwa mbali. Sio vile ni amri 10 lakini ni Sabato. Lakini nataka tuiangalie Sabato kiundani, na tutakapojua Sabato maana yake, basi tutaitunza jinsi inavyohitajika. Nitaanza na fungu na sehemu yangu ya kwanza ambayo ni Mwanzo 2 fungu la kwanza. Na Mwanzo 2 fungu la kwanza linasema hivi kwamba Mwanzo 2 fungu la kwanza linasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Inamaanisha kwamba baada ya uumbaji Mungu alikuwa amefanya kazi zake zote, amezimaliza. Na ilipofika siku ya saba alikuwa akawa amestarehe, akastarehe yeye mwenyewe na akaibariki. Kuna mambo matatu amefanya kwenye siku hiyo ya saba ambao lazima tuiangalie kiundani zaidi. Jambo la kwanza, yeye mwenyewe akastarehe. Jambo la pili, akaibariki. Jambo la tatu, akaiweka kando. Kwa hiyo hapa bado hata amri 10 za Mungu hazijatolewa. Kwa hiyo ninapozungumzia mambo ya Sabato, tunasema kwamba Sabato ilianza kabla ya amri 10 za Mungu kutolewa. Kwa hiyo wanaosema kwamba Sabato ni ya Waisraeli au ya Wayahudi, hapana. Maana ilikuwa tangu mwanzo. Katika amri 10 zake kuna jinsi ambavyo amesema katika Matendo fungu 20 fungu lake ni la 8. Nitaweza kusoma na tuweze kuielewa zaidi, kwa sababu hapa ndipo kuna utata. 20 fungu lake la 8 anasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato. Anapokuambia ikumbuke, inamaanisha alijua kwamba kuna watu watasahau hiyo siku ya Sabato. Kwa hiyo anasema ikumbuke. Haya, anaendelea kusema katika fungu lake la 9, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kazi, na siku za kazi ni siku 6. Unapofanya kazi siku 6 jinsi alivyofanya, basi siku ya saba ni ya kustarehe. Maana ya Sabato ni starehe, kupumzika. Anaendelea kutuambia katika fungu la 10, anatoa sasa masharti ya kufanyika siku hiyo. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo onyo ambalo tena ni tofauti ni kwamba hii ni siku ya Bwana Mungu wako, sio siku yako. Na tunapoiangazia kwamba ni siku ya Bwana Mungu wako, tafadhali usiiweke yako. Maana watu wengi huwa wanasema hii siku ni yangu, hii siku ni ya Bwana Mungu wako. Kwa maana ni siku ya Bwana Mungu wako, anaendelea anazidi akituambia kwamba usifanye kazi yoyote siku hiyo, wewe wala mwana wako wala mjakazi wako wala binti yako. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kufanya kazi yoyote siku hiyo, mtu ambaye yuko kwenye malango ya nyumba yako. By the way, hata wanatuambia kwamba hata mifugo walioko kwako wasiweze kufanya kazi. Ndiyo amri iliyotolewa. Na uelewe jambo moja, kwamba inapokuwa ni amri ni amri. Mimi ni mtoto wa mwanajeshi na ninaelewa vizuri kwamba amri, kama ukiambiwa nenda kulia, utaenda kulia, nenda kushoto, utaenda kushoto. Hakuna swali lolote ambalo utauliza. Na hapa sasa ni Bwana Mungu wetu ambaye anatoa amri hiyo ya Sabato ambayo ni siku ya saba. Maswali mengi yataibuka kwamba Siku ya saba ni siku gani? Eti mimi nikianza kuhesabu nitahesabu na nitafikia siku yangu. Basi ndipo mahali kuna makosa, na Biblia inaeleza zaidi na inachangamua hayo yote. Na ninataka tuangalie sehemu ambayo itatusaidia zaidi kusudi tuweze kufahamu. Nataka tuende hadi moja kwa moja hadi Mathayo 28 fungu la kwanza. Mathayo 28 fungu la kwanza ni sehemu ambayo pia tunafahamu vizuri wote na tunatumia sehemu hii sana, kwa sababu Mathayo hii 28 fungu la kwanza linazungumzia juu ya baada ya Sabato, baada ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Watu wengi wanazungumzia, wanaelewa vizuri kwamba ukweli Yesu aliweza kufa na wanaamini kwamba alikufa akawekwa akazikwa. Ilikuwa sio siku ya, ilikuwa wanasema ilikuwa siku ya Ijumaa, lakini nitafafanua zaidi. Ndio maana watu wanasherehekea, mnaita Good Friday, ambayo pia haipo ndani ya Biblia. Nitaweza kuchangamua zaidi tuelewe kwamba bado ni makosa. Kwa hiyo siku ambayo Biblia imetuambia kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, kwa lugha ya Kimombo first day of the week, ambayo inajulikana kama Jumapili, na kila mtu anafahamu hiyo. Na watu wengi wamesema tunaiabudu siku ya kwanza ya juma maana Yesu alifufuka. Kwa hiyo wanasema wanasherehekea kutokana na ngazi hiyo moja ambayo tunayoitumia na watu wanaoelewa, basi inafahamika kwamba siku ya saba itakuwa siku ya Jumamosi. Wanaelewa wote. Wakatoliki wanaelewa vyema zaidi, maana ndio walianzisha. Wengine wanafuatilia nyuma pasipo kufahamu, lakini siku ya saba inafahamika vizuri ni siku ya Jumamosi. Siku ya kwanza ya juma, siku Yesu alifufuka, ni siku ya Jumapili. Inaeleweka vizuri. Je, watu wanauliza tena, je, Yesu huyu kweli alipumzika hiyo siku ya saba? Katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Luka, actually Luka 4 fungu lake la 7 litaweza kutufafanuliwa zaidi. Luka 4:16 inatuambia nini? Luka 4:16 inasema hivi: akaenda Nazareti. Nani aliyeenda Nazareti? Ni Yesu. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake. Inamaanisha kwamba ilikuwa desturi ya Yesu Kristo kuingia kwenye sinagogi siku ya saba, na siku hii ya saba ilikuwa ni Sabato takatifu. Kwa hiyo maswali mengi tuache kuulizana ambayo yanatuchanganya ama yanachanganya watu. Yesu mwenyewe aliweza kupumzika, aliweza kuhubiri, aliweza kuingia kwenye sinagogi siku ya saba. Kwa hiyo aliitunza jinsi alivyokuwa amri imetolewa. Kwa vile yeye ameitunza jinsi amri 10 ilivyokuwa imetolewa, na sisi pia lazima tufuatilie nyendo hizo hizo, maana sisi ni Wakristo, na ukijiita Mkristo unakanyaga sehemu Yesu Kristo alipokanyaga. Na hebu tuangalie zaidi pia katika kama wanafunzi wake waliendelea pia kuitunza hiyo Sabato. Maana wengi wanasema basi hiyo Sabato iliishia wakati Yesu alipowekwa msalabani. Hamna, Sabato hiyo iliendelea. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume 13 fungu lake la 4, 13 fungu lake la 4, na tuweze kuona jinsi ambavyo Yesu mwenyewe aliweza kuitunza. Fungu la 4 nasema Matendo ya Mitume 13 fungu la 4 anatuambia kwamba, hebu niangalie kidogo nisije nikapotea na mimi. Nataka kwanza tuende fungu la 27 alafu tutarudi hiyo. Fungu la 27 anasema hivi, anasema kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato. Yalikuwa yanasomwa kila Sabato.
Kwa hiyo maneno ya Yesu yalikuwa yanasomwa kila Sabato. Lazima hawa ni wanafunzi wake, walikuwa wanaenda kwenye sinagogi kila Sabato. Fungu lake hilo hilo, fungu lake la 42 linatuambia nini? 42 pia linazungumzia jambo kama hilo hilo, na linasema hivi ambalo tutalisoma: na walipokuwa wakitoka wakawasihi waambiwe maneno haya Sabato ya pili. Kwa hiyo kuna Sabato ya kwanza walikuwa ndani, Sabato ya pili pia walitaka kuyasikia hayo maneno. Hawa ni wanafunzi wake Yesu. Kwa hiyo kando na Yesu kupumzika Sabato mwenyewe, wanafunzi wake pia walipumzika Sabato hiyo hiyo. Na walipokuwa wanapumzika Sabato hiyo, na lazima sisi kama wanafunzi lazima pia tufuate mtindo huo huo. Kwa hiyo Sabato haikukamilishwa jinsi watu wanavyosema. Sabato bado imo, na Sabato inaendelea. Na Sabato hii ambayo ilitengwa ikawekwa kando ikabarikiwa, ni lazima utunze hiyo siku, maana ni Bwana Mungu wako aliyeagiza. Lakini kama wewe una Sabato yako ni sawa, kwa sababu ni siku yako, na hii haijakukataza wewe kufanya kazi ya Mungu ama kuhubiri siku nyingine yoyote ile. Unaweza hubiri kwanza Jumatatu mpaka umalize, lakini Sabato pia uitunze na usifanye kazi yako yoyote, maana ni siku ya kuweza kukumbuka uumbaji wa Mungu Bwana Mungu wako. Nataka nisome fungu lingine la 44 usikie jinsi ambavyo anasema. Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu. Hata Sabato ya pili. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria hadi siku ya Sabato, maana ilijulikana ndio siku ya kuitunza. Walikuwa wanaendelea kutunza siku ya Sabato. Na nataka tueleweshane kwamba pingamizi nyingi zimekuja kwa ajili ya kupinga yale ambayo Mungu alitekeleza. Na uelewe kwamba Sabato ilibadilishwa na waliobadilisha tayari wameshakubaliana kwamba kwa kweli sisi ndio tuliobadilisha Sabato hii. Na waliobadilisha wanafahamika vizuri, wamebadilisha na wanafahamika. Kwa hiyo hebu tuangalie Sabato hii itaishia wapi. Unajua Sabato hii tunayoizungumzia itakuwepo hata baada ya katika mbingu mpya. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya 66:23. Inatuambia kitu gani? 66:23. Na inasema hivi: na itakuwa mwezi hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu Mungu mbele zake, asema Mungu. Haya ni maagizo na mazungumzo yake Mungu. Anasema kwamba Sabato hata Sabato atakuja mbele zake. Watu watakuja mbele zake kumwabudu. Siku gani? Itakuwa siku ya Sabato. Kwa hiyo jambo ambalo nataka tueleweshane ndugu ni kwamba Sabato hii ipo na itaendelea kuwepo na haikubadilishwa. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 5, Mathayo 7 fungu la 15 anasema hivi katika kitabu cha Mathayo 7 15 15. Kwa sababu unajua watu wengi wamekuja wakasema kwamba alikuja kubadilisha. Hakuna kitu ambacho kimebadilishwa hata kidogo, bali kila kitu kimebaki jinsi ambavyo kilivyokuwa. Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua sheria au manabii, yote mpaka yatimie. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilibadilishwa. Mtazamaji mpenzi, ninakuomba kwamba uendelee tena kufafanua, kuchunguza mwenyewe. Usiachie hapa mahali ambapo nimeweza kukufafanulia kidogo. Uwe kama Mberoya. Waberoya walikuwa wanachunguza na kuchunguza maandiko. Na wewe pia leo ninatamani uweze kuwa kati ya kikundi hiki kidogo. Na tunapozungumzia kuchunguza maandiko, namaanisha kwamba uwe na Biblia, uwe msomaji mzuri wa Biblia. Na uombe Roho Mtakatifu aweze kukuongoza Katika kujifunza haya. Na usisite hata dakika moja, ukiwa na tashwishi yoyote, tuko kwa ajili yako. Hebu weza kutupigia simu au kuangalia kwenye website yetu ambayo ni cgi.org, na utapata maelekezo zaidi na mambo mengi, na uweze kubarikiwa sana. Mimi nilikuwa msimulizi wako Mchungaji Robert Onsando. Asante na karibu.